Tu mama, mimi mwenyewe nanunua kwa mkulima.
Ah, aha.
Mm.
Na spinachi.
Hey.
Yaani spinachi zako zote nzuri jamani.
Ai,
Mashallah.
nundu wa ng'ombe au kitu gani? Spinachi 1000 moja. Kula mboga za majani. Kula mboga za majani. Kula mboga za majani. Vegetable. Haya tena, kula mboga za majani. Vegetable. Waniweke hivyo zione vizuri. Unakula mboga za majani, kwa Kiingereza wanasema unakula vegetables. Yaani vegetable inakusababisha kwamba uwe na nguvu nyingi, uwe na kama mjamzito basi unakuwa na ile raha duniani, maisha yanaendelea. Okay, kula mboga za majani, vegetables, kula mboga za majani unapata raha duniani, usio mpaka unaambiwa na daktari kwa oh, kula mboga za majani uongeze damu. Kula mboga za majani wewe. Habari ndo hiyo. Vegetable, mboga za majani. Kula mboga za majani. Kula mboga za majani. Piga hesabu kwanza. Moja, mbili, tatu, nne. Spinachi zimebakia vichanga viwili. Ehe, majani ya kunde kimoja, matembele kisavu na kichanga kimoja. Sawa sawa. Hey, imeenda sawa hii. Hii biashara watu wanadharau, lakini biashara ina hela. Kama sio kama mvumilivu. Biashara ina hela hii. Hapa niko sawa. Haya sasa, kula mboga za majani. Unakula mboga zako za majani, sio mpaka akwambie daktari kula mboga za majani.
Mbona umeshika hela hivyo mkononi?
Niko napiga mahesabu, yaani tangu asubuhi natembeza.
Unauza mboga?
Mboga za majani hizo. Mama, kula mboga za majani.
Tembele.
Vegetable hiyo.
Shilingi ngapi?
Hiyo shilingi 500.
Kamchicha katembele haka ndo 500.
Ndio.
Unajua hela wewe.
Sio ni mimi ninavyoona na maisha haya. Tena najua sana.
Weka chini basi nichague vizuri.
Ah, okay.
Ya lini kwanza haya?
Ah, ya leo leo, ya leo leo.
Tembele shilingi ngapi?
Na mama yangu we.
Jamani, tembele limenona.
Tena sana limenona mno.
Aha, shilingi ngapi hili?
Ni shilingi 500 hilo tembele. Yes.
Tembele 500.
Ndo maana yake.
Baba, matembele yaliyojaa na mvua hizo tuzie tembele 500.
500 tu mama, mimi mwenyewe nanunua kwa mkulima.
Ah, aha.
Mm.
Na spinachi.
Hey.
Yaani spinachi zako zote nzuri jamani.
Ai,
Mashallah.
nundu wa ng'ombe au kitu gani? Spinachi 1000 moja.
Ha!
Ndio maana yake hiyo ngumu kupatikana hiyo.
Mi mvua yote mimboga najiotea popote, unatuuzia spinachi shilingi 1000 mzee.
Mimi nanunua kwa mkulima. Nanunua kwa mkulima ndo nauza hivyo napata maisha.
Basi mi nikajua nani mwenyewe unalima mwenyewe.
Haki ya Mungu, wewe mtoto umeumbika hivyo unalalamika hata wewe jamani mrembo hata wewe unalalamika. Mimi nanunua kwa mkulima. Silimi mwenyewe. Jamani mwe.
Jamani, na hii nayo pia unayo eh?
Ai. Haki ya Mungu.
Na hii pia
Binadamu naona umbwa kama ng'ombe. Hiyo na 1000 moja hiyo. Hiyo kunde hiyo.
Hii kunde tena, haya mazuri kweli haya.
Majani ya kunde hayo. Sana. Tena ukichanganya na spinachi mwanawane
Mateke mateke, na haya utaliza shilingi ngapi?
1000 moja kama ile ile.
Ah, we mzee, upunguzi bei jamani.
Mm. Haki ya Mungu nitapunguzaje bei? Na unakuta Jangwani kule njia ishafungwa. Mama yangu.
Basi hamna shida. Nipe tembele na spinachi.
Mama una nundu.
Mi hapa nataka mboga, lakini hela hapa hela sina.
Ah.
Naomba tuende nyumbani kwangu, hata sio mbali. Nitakuongezea hata hela ukitaka.
Sasa zaidi yao. Unipe kampani.
Twende bwana ukachukue hela, twende.
Okay. Mama yangu. Mtume.
Twende baba, twende ukachukue hela nyumbani, sawa? Usijali, ukifika nyumbani mimi nakupa hela yako na ukitaka pia kukuongezea na kuongezea.
Jamani mwe. Leo makubwa leo.
Babangu, karibu.
Ah, sasa hivi kuna haja gani kuja kunipa hela?
Ehe. Kwa nini?
Si ungechukua tu mboga mboga kabisa hapa, si ndio nyumbani?
Mimi ndo nyumbani hapa ninapokaa, ndo kwetu naishi hapa.
Ah, sasa
Eh.
ndio simalizane.
Unajua mimi sikuelewi we mzee. Twende wakachukue hela, mimi nimekutoa kote huku nataka tu nikupe hela yako nichukue na nili mboga.
Hela ya nini tena? Tena mimi naona kwamba hela haina haja hela. Wewe chukua mboga ukapike mama upate hela duniani.
Hutaki hela?
Hela ya mtoto mrembo wewe tena ununue tena, wewe chukua tu free of charge. Hela haina shida ya hela, wewe chukua tu mboga ukale mama. Hela ya nini bwana? Hasara leo pesa makaratasi. Chukua mboga mama free of charge chukua tu.
Kweli? Bila hela?
Hela ya kazi gani bwana?
Wewe acha masiala we mzee.
Chukua.
Nichukue mboga na mboga gani?
Ikiwezekana chukua hata zote.
Zote?
Haya, wewe beba hata zote. Chukua pate hela duniani.
Mungu akubariki, asante, asante.
Sana. Na wewe pia.
Asante.
Sasa ngoja kwanza. Usibona haraka mrembo.
Jamani, sikutegemea kama ungenipa mboga ya bure ujue.
Sasa usiwe na haraka sawa? Nisikize vizuri. Unaona bwana? Kwani hizo mboga hazitaki viungo viungo?
Zinataka nyanya, mafuta, kitunguu.
Sasa hii chukua hela viungo sawa?
Kweli.
Hela viungo sawa?
Asante.
Na kingine subiri basi mama. Jamani mwe, jamani mwe.
Mbona kama unanichanganya?
Hapana. Mboga hiyo ya majani inatakiwa na nyama. Na nyama kilo moja.
Kweli? Asante.
Na vile vile ndani ya mboga majani kuna nyama, na ndani ya nyama vile vile inatakiwa mchele ubwabwa mtamu, sawa?
Jamani.
Hii kanue mchele. Sawa.
Nyingine?
Ndio maana yake. Utachukua mchele ni tujimwaye mwai.
Mungu akubariki. Sikutegemea kwa kweli.
Au sio?
Basi asante.
Ndio, kwa hiyo sasa.
Kwa hiyo nini?
Sasa mambo ya maisha burudani burudani tena. Nishatoa kila kitu, sina tena msingi mwingine, nishakupa kila kitu. Sasa burudani vipi?
Basi subiria nitakuita.
Au utaniita eh?
Basi subiria nitakuita hapa hapo, sawa?
Haina shida. Jamani mwe. Jamani, Mungu ana matoleo na matoleo. Ai! Binadamu kaumba ukaekwa na nundu ya ng'ombe juu. Ila kwa kweli. Msingi wenyewe ndo msingenyesha kwa shida. Mbona aniiti? We mama unaniita uniiti? We mama vipi sasa? Ndo nasubiria wito wako. Nije. Nikisubiria kuitwa hapa imekula kwangu hii.